Hii inapendeza zaidi.
Na ndugu zangu, hadhara yetu ni kubwa kwa sababu msiba wenyewe ni mkubwa, lakini kwa sababu tunakwenda na salamu za miji na tumeanzia kule mbali, tunasogea karibu, tunamkuta Sheikh Muhammad Ahmad wa Uhenga atupe salamu za pale Manga. Sheikh Muhammad, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watukufu Waislamu na wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, mimi nimesimamishwa tu kwa ajili ya kutoa salamu za Manga. Mimi nimekuja mwenzenu, nimekuja kwenye msiba huu ambao ndugu yangu, shehe wangu Sheikh Nuru na mwenzangu tumesoma wote chumba kimoja, kafiwa mke wake. Mwenyezi Mungu mama huyu amsamehe makosa yake. Mwenyezi Mungu amtie nuru kaburi lake na aje ya kufungua dunia tuona. Na msiba huu ni mzito, basi kuanzia Sheikh Nuru aliyofiwa na wazazi wake na ndugu zake, basi wawe na subira, wajue aliyeua ni Mwenyezi Mungu. Wapenzi watukufu, mimi salamu zangu ni chache tu, kwamba mama huyu hata dakika hizo ngapi hazifiki ngapi, hazifiki zatosha.
Yeye ni mtu mkubwa. Utakuta kuna viwanda duniani vya kutengeneza biskuti, vya kutengeneza nguo, vya kutengeneza matofali na juisi na vitu kadhaa, lakini katika hii dunia hutakuja kuona kiwanda kinachotengeneza akili. Na kama kingekuwepo, basi sisi walalahoi thamani ya akili kwa kuuzwa dukani wangenunua matajiri wa wape watoto wao. Mama huyu yeye alikubali kukaa kwenye kiwanda cha kutengeneza akili, kiwanda cha kutengeneza akili, kuibadilisha akili, kuitoa kwenye ujinga, kuingiza kuwa iwe ni akili timamu. Kiwanda hicho kinafanyika madrasa, shekhe akishirikiana na mke wake. Ujinga uko aina mbili. Kuitwa mjinga sio tusi, ila kuna tusi moja la kuitwa mjinga. Ujinga ni aina mbili. Ujinga wa kwanza ni tusi, ujinga wa pili sio tusi. Kwa hiyo nitakitaja kisa hiki kidogo kwa dakika mbili, halafu kila mtu hapa ajijue. Je, mimi niko kwenye ujinga huu ambao ni watusi? Ukiwa nao huo, taka hifadha na jibadilishe. Au niko kwenye ujinga ambao ni wa kawaida, ni sifa ya ujinga, ujinga ambao ukiwa nao unaweza ukapiga kifua mbele. Katika Bani Israeli palikuweko na mfalme mmoja. Kawaida ya wafalme wanapenda mambo ya masifa, kutukuzwa. Akipita hapo watu wasimame, wapige ngoma, wafanyeje, asisimama, weka ndani. Basi yeye alikuja kwenye sherehe yake ambayo aliandaa ya mwaka birthday ili aje ahutubie. Mfalme huyu alipofika pale, baada ya kufika watu wamesimama, wanapiga ngoma, wamekaa chini, ile nafasi ya ule mfalme ili sasa asimame ahutubie imefika. Yule punda wake ambao ndio usafiri wa wakati huo, kwa wakati huo ndio usafiri wa bei. Yule punda pale alipofungwa akapiga kelele ya kuwanyamazisha watu, kelele kubwa. Na kelele ya punda hata Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwenye Qur'an, ina ankara al-aswat na sautu al-imam, hakika sauti inayokera katika dunia, inayokera ambayo inaudhisha, inakera, ni sauti ya punda. Yule punda akapiga ile sauti ya kukera kabisa. Alipopiga ile sauti, vimbe wote wale waliokuwa kwenye mkutano wakanyamaza. Waliponyamaza, yule punda akatamka kwa lugha fasaha kabisa, akasema lau ansafa dahru kuntu arkab lianni jahilun basit wa sahibi jahilun murakab. Asema lau ansafa dahru, lau hii dunia ingelikuwa Inachunga haki, mwenye haki yake apewe, itolewe kwa popote. Ingekuwa dunia inachunga haki, asema kuntu arkabu, asema mimi ndiyo ngelikuwa na haki ya kumpanda mfalme. Mimi niko kwenye mgongo wa mfalme, mfalme ni amenibeba mimi punda, ninatembea kwa mfalme, kambeba punda kwa ajili mimi nina haki kuliko mfalme. Ingelikuwa dunia inachunga haki, kuntu arkab, ingekuwa mimi ndio nimpande mfalme. Akatoa sababu, akasema lianni jahilun basit wa sahibi jahilun murakabu, mimi ni jahilun basiti. Jahilun basiti ni mtu ambaye hajui lakini anajua kwamba yeye hajui. Jahilun basiti ni mtu ambaye hajui halafu anajua kwamba yeye hajui. Huyu anafundishika. Ukiwa na ujinga huo, piga kifua mbele, wewe ni bwana mkubwa, kwa ajili unaelekezeka. Asema waswahibi, na huyu mfalme, jamaa yangu ambaye ni mfalme, jahilu murakabu, huyu ni jahilu murakabu, huyu hajui na hajui kwamba hajui. Mada yangu imeishia hapa kwamba mama huyu kazi yake alikuwa anawatoa watu kwenye jahilu murakabu, watu ambao hawajui na wala hawajui kuwa hawajui, anawapeleka kwenye ujinga ambao wakawa hawajui lakini wanajua kuwa hawajui. Mimi na wewe kwa umri tuliokuwa nao, kwa nafasi tulizokuwa nazo, hakuna asiyekosea. Kila mtu anahitaji kuonywa mpaka afe, anahitaji kukumbushwa mpaka afe. Je, mimi hapa nilipo natakiwa nijijue, je, mimi ni jahilu basiti? Jahilu basiti ni mtu ambaye hajui na anajua kuwa hajui. Akirekebishwa anarekebishika kwa nafasi yote atakayokuwa nayo, hata kama ni shehe, hata kama ni rais. Akikubali kuwa mimi nikirekebishwa kwenye jambo kadha, nikikumbushwa, anakumbushishwa, huyo ni jahilu basiti, piga kifua mbele. Lakini ukiwa wewe ni jahilu murakabu, hujui na hujui kuwa hujui, wewe hurekebishiki. Ukifa kwenye hali hiyo, kwa nafasi yote utakayokuwa nayo, kuna mengi yatakupita, wewe ni mtu wa motoni. Kwa hiyo sisi kwanza tujijue, kila mtu ajijue, mimi ni jahilu basiti au mimi ni jahilu murakabu. Kama wewe ni jahilu basiti, ni kwamba unarekebishika kwa nafasi yote, iwe ni imamu, uwe ni shehe, uwe ni mwalimu, uwe ni mzee, uwe ni mwenyekiti, uwe ni rais, unarekebishika. Ma ukirekebishwa tu, umekumbushwa, unakumbushika. Lakini ukiwa ni jahilu murakabu, hujui na hujui kuwa hujui, kila unalofanya ndio hilo hilo na hurekebishiki, unakuwa ni kibri, basi ujue kwamba wewe kinachokuzuia kuingia motoni ni huu uhai. Ukifa ni motoni. Mwenyezi Mungu akusamehe marehemu wetu. Huo ndio mchango wangu kwa kila mtu ajijue yeye ni jahilu basiti au ni jahilu murakabu. Mama huyu alikuwa kazi yake ni kuwalea watoto, kuwatoa kwenye jahilu murakabu, kuwaingiza kwenye jahilu basiti. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.